Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Karibu tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kufafanua au tunakwenda kutoa ufafanuzi kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Hapo ndipo tunapokwenda kutoa ufafanuzi. Hili ni andiko lingine la kuangazia kwa ukaribu na kuondoa mashaka yoyote juu ya ukweli kwamba mwamini anao utakaso kwa asili yake ndani ya Kristo. Kwa hiyo tutakwenda kutoa ufafanuzi wa Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Somo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church. Tunasoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa simu namba 0744 008493. Ufafanuzi kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura 7 mstari wa kwanza. Huu ni mwendelezo wa series ya utajiri wa mwamini. Wakorinto wa pili sura 7 mstari wa kwanza, mahali hapo pameandikwa, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Ukisoma kwa haraka unaweza kufikiri kuwa Mtume Paulo anaagiza waamini kujitakasa. Hitimisho hilo litakuwa matokeo ya kukimbia kimbia katika usomaji wetu wa maandiko bila kuweka umakini kwa taarifa. Mstari umeanza na maelezo, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizi, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Hii inaonyesha kwamba maelezo yote yaliyokuwa anaenda kutupatia yanapata msingi juu ya ahadi. Hivyo ni muhimu kuchunguza ahadi hizo ni zipi. Tunajua ahadi anazoziongelea kwa kusoma katika muktadha wake. Hii ina maana tutajua kwa kusoma mistari kabla ya mstari huu husika na mistari baada ya mstari huu husika. Tukirudi nyuma kidogo, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana si tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Katika mstari wa 14, maelezo msifungiwe nira yametafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki heterozugeo. Heterozugeo limetoholewa kutoka katika maneno mawili, hetero na zugeo. Hetero linamaanisha ya aina tofauti tofauti, si ya ubora mmoja au matirio mmoja. Zinaweza kuonekana zinafanana lakini hazina usawa, wakati zugeo linamaanisha kulinganisha au to match. Kwa hiyo neno heterozugeo ambalo linamaanisha kutokulingana, mfananisho usiolingana, vitu ambavyo haviko sawa lakini pamoja vinaonekana kushabihiana. Matumizi yake yanapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 19.
Mtazishika amri zangu. Usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja. Hawakutakiwa kuweka vitu vya namna tofauti pamoja. Hii ilikuwa ni asili ya heterozugeo. Paulo ameeleza hii nira isiyo sawasawa kwa waamini kuwa na mahusiano ya karibu sana na mtu asiyeamini. Pia katika mstari wa 14 neno ushirika lina maana ya kuwa na kitu cha pamoja. Neno ushirika limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki metoche au Kiingereza to have something common. Neno ushirika limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki metoche, lina maana ya kuwa na kitu cha pamoja. Paulo alieleza kwamba nuru haina kitu shirika na giza na haki haina kitu shirika na uasi. Alimuita mwamini nuru na haki, asiyeamini alimuita giza na muasi. Katika mstari wa 15 neno ulinganifu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki symphonesis. Symphonesis linatumika kuelezea hali ya kupatana au umoja au homoni. Limetolewa katika neno samfoneo ambalo lina maana ya vitu ambavyo vinakamilishwa au katika mapatano. Rejea nyingine ni Mathayo 18 mstari wa 19 na Matendo ya Mitume 5 mstari wa 9. Tukiangalia Mathayo 18 mstari wa 19, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 9. Petro akawaambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watachukua nje wewe nawe. Neno patana na mkapatana yametolewa kutoka katika neno la Kigiriki mfoneo, likiwa limetumika kwa watu ambao wanakamilishana. Lilitumika kwa uwenza au ubia, sumfoneo. Kwa hiyo Paulo akaeleza kwamba mwamini hapati ukamilisho kutoka kwa asiyeamini. Paulo alikuwa anashughulika na waamini kuwa na mahusiano ya karibu sana na wasioamini. Lazima itakuwa ilitokea katika kanisa. Katika mstari wa 16 neno mapatano limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki. Neno mapatano limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki sugukothesis. Sugukothesis, S U G K O T H E S I S. Lina maana ya mpango wa pamoja, uwekezaji wa pamoja, fursa ya pamoja na kadhalika. Alimuita mwamini hekalu la Mungu, akaendelea mbele kurudia kusema tena na tena kwamba yeye mwamini ni mtakatifu. Kisha akanukuu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 29 mstari wa 45, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Na tena katika mstari wa 17 amenukuu kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya sura 52 mstari wa 11, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Hii ina maana Paulo amelinganisha kitu kichafu katika unabii wa Isaya na asiyeamini. Kwa hiyo kulingana na ahadi hizi ambazo sasa zimetimia, tunaitwa wenye haki, nuru, tunaitwa tulioamini, hekalu la Mungu. Ilikuwa katika msingi huu alitupa maelekezo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Tukirejea kifungu chetu cha msingi, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Fungu la maneno na tujitakase limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki kathartizo au Kiingereza make pure, lililotumika mara 31 katika Kigiriki cha Agano Jipya. Neno kathartizo limetumika mara 31 katika Kigiriki cha Agano Jipya.
Fungu la maneno kaltaizo lina maana ya kufanya kuwa safi. Mara zote lilipotumika katika nyaraka, isipokuwa katika neno moja tu, ilikuwa ni kazi ya Yesu ambayo imekwisha kufanywa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hili neno litafsiriwa kama alitakase katika andiko hapo juu lilikuwa kwa ajili ya kazi ambayo imekwisha kukamilika. Yohana pia alilitumia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7. Basi tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu. Pia aliongelea kama kazi katika wakati uliopita, tumekwisha kutakaswa au kuoshwa katika dhambi. Waibrania sura ya 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Neno litawasafisha kama safisha au itawasafisha katika andiko hilo hapo juu, na hilo limekwisha kutokea kwa dhabihu ya Yesu. Waibrania sura ya 9 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Hapa tena inarejea katika wakati uliopita. Kwa hiyo kila wakati neno lilipotumika lilikuwa na rejea ya moja kwa moja kwa kazi ya Yesu. Hata hivyo, katika kitabu cha Yakobo matumizi yalikuwa tofauti. Yakobo sura 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yakobo alitumia hili kwa kile ambacho mwamini anapaswa kufanya, sawa sawa na Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa 1. Ili kuendelea kuelewa zaidi maneno haya, kuangalia neno mfanano kutasaidia. Neno lenye kufanana na neno kaltatizo ni neno ekathairo lililotumika katika maneno mawili na Paulo pekee. Neno kaltatizo ni neno ekathario lililotumika katika maeneo mawili na Paulo pekee. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Neno litafsiriwa kama jisafisheni mkatoe. Alionyesha kitu ambacho ni cha sisi kufanya baada ya kusema sisi ni wasiotiwa chachu, yani pasipo dhambi. Lakini pia ukiangalia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo kuna wajibu wa kujitakasa ambao mwamini anapaswa kuufanya, ambao upo na mahusiano na uhusiano wa karibu sana na matumizi ya neno kaltatizo katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 na Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Mstari wetu wa rejea. Mstari wetu wa rejea Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote kwa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tunapaswa kujitakasa kutoka katika uchafu wote wa mwili, bila kusahau aya iliyotangulia ilikuwa anafundisha uhusiano kati ya mwamini na asiyeamini. Kwa hiyo uchafu wa mwili unapatikana au utakuwa ndani ya asiyeamini. Hivyo jitakaseni ina maana ya kujitenga, kukaa mbali. Utakaso ni mwamini kujitenga binafsi, kwa sababu tayari yeye ni mtakatifu. Hii ndio sababu neno utakatifu katika andiko hili ni hagiosune, ambalo lina maana ya ubora unaoonyesha. Hivyo mwamini anapaswa kuonyesha nje, kudhihirisha, anapaswa kuonyesha utambulisho wake kwa kujitenga Sio kujitenga ili awe mtakatifu. Mwamini tayari ni nuru, haki na ni mtakatifu. Kujitenga huko imerejea habari za kutokuwa na nira au mafungamano ya karibu na wasioamini, na si kwamba mwamini ana uchafu ndani yake wa kujitakasa. Hapana. Chunguza fungu la maneno uchafu wote wa mwili na roho. Neno na itakuwa ni lenye kueleza maana ya uchafu wote wa mwili. Uchafu wa mwili ni roho, roho ya asiyeamini ambayo Paulo anaiongelea katika Waefeso sura ya 2. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anaeleza kile kinachofanya kazi ndani ya asiyeamini kama roho. Hivyo tamko kuwa tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili inaongelea roho ya asiyeamini. Neno uchafu litafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki molusmos ambalo litolewa kutoka katika neno molumo. Lina maana ya uchafu ambao unaweza tu kupatikana ndani ya asiyeamini. Anamwambia mwamini akae mbali, ajitenge uchafu unaopatikana au uliomo ndani ya roho ya asiyeamini. Mwamini kamwe hawezi kuwa mchafu, yeye ameoshwa, hana ushirika na hekalu la sanamu, na ndiyo sababu akasema kwa hiyo tujitakase na uchafu ndani ya asiyeamini. Neno tukitimiza litafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki epiteleo. Rejea nyingine za neno hilo Warumi sura ya 15 mstari wa 28 na Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Neno timiza litafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki epiteleo, na rejea nyingine za neno hilo ni Warumi sura ya 15 mstari wa 28 na Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Lina maana ya kufanya kitendo au kufanya kitu fulani, wakati ambapo neno utakatifu katika andiko letu litafsiriwa kutoka neno la Kigiriki hagiosune. Rejea za neno hilo hagiosune ni Warumi sura ya kwanza mstari wa 4, Wakorinto wa Tesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Lenye maana ya kile ambacho kinaonyesha au kile kinachoonyeshwa au kinachodhihirishwa. Paulo alichokuwa anafanya ni kuwaeleza tu, kuonyesha utakatifu wao katika mahusiano yao. Ni watakatifu. Sasa ni muda wa kudhihirisha huo utakatifu katika mahusiano yao na wengine. Anasema tokeni kati yao. Neno kumcha lina maana ya hofu au heshima. Lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki phobo. Hivyo tunapaswa kumheshimu Mungu katika mahusiano yetu. Wasioamini hawawezi kuwa katika mahusiano ya karibu na waaminio, hivyo haitakuwa udhihirisho wa utakatifu wetu. Maelezo ya Paulo yalikuwa katika msingi wa kwamba mwamini ni mtakatifu, amekwisha kutakaswa, hivyo anapaswa kutembea katika huo kutakaswa katika mahusiano yake. Kwa hiyo mwamini ana utakaso na ni mtakatifu kwa imani pekee katika Injili ya Kristo na si vinginevyo. Jione kuwa umetakaswa, jione na kujitazama hivyo, wewe umepokea utakaso, ni mtakatifu, umekamilishwa ndani ya Kristo. Amen. Tukutane tena katika video zitakazofuata. Na somo hili limesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana na huduma yetu ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Tukutane katika video zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.